Itakuwa ni siku ya furaha kwa wale waliosimama katika misingi ya Kikristo, lakini wale waliojichanganya na dunia hii na kuiona dunia hii ni ya thamani sana kuliko kutafuta ule ufalme wa mbingu, watalia na kusaga meno siku hiyo ya mwisho. Ndugu yangu unayenisikia, wewe mtakatifu, ng'ang'ana na Yesu tu.
Tutawaona wale waaminio, tutawaona waliotangulia, tutaimba pamoja malaika, tukisujudu
Wale waaminio, waliotangulia,
Ni matumaini yangu wote ambao mnasikiliza kupitia Masifa Entertainment wote ni watakatifu, mtaendelea kung'ara pamoja na Bwana Yesu. Sisi kazi yetu ni kukuletea yote ambayo inaendelea kwenye entertainment, na leo mpo nami Papa Masifa kutoka Uingereza. Kazi yangu kukuletea yote ambayo inaendelea. Moja kati ya kazi ambazo mimi kiukweli na usubiri mji mpya, mji mpya. Yaani sisi wote kazi yetu au sisi wote tunausubiri huo mji mpya ambao nikwambie tu ambaye unasikiliza kupitia Masifa Entertainment, Zena Salama kutoka pale Marekani. Huyu ni mwimbaji wa gospel ambaye ameshafanya kazi nyingi pale YouTube. Ukiingia, mimi nitakuwekea linki kwanza ya YouTube ya kwake hapa chini, uende kutizama kazi zake ambazo ameshawahi kuzitoa, na hii ikiwa ni project ya pili kuweza kutengeneza au kuingia location au kuingia studio kwa mara ya pili na vijana kutoka pale Kamenya Rugusu, vijana wa Serious Gospel Music. Utabiri wangu ni kwamba wimbo huu utakwenda kufanya vizuri sana sana, sijui nikwambiaje, nasema utafanya vizuri sana wimbo huu wa mji mpya, kwa sababu ukisikiliza tu hii coming soon au hii intro ya wimbo huu au honjo kionjo hichi, ni lazima kuna kitu ambacho utakwenda kukiona au utakwenda kukisikiliza na kitakubariki sana. Nikwambie wewe ambao unasikiliza, usije ukapitwa na jambo hili, usije ukabaki kwenye mji. Kikubwa ni kusogelea kwenye channel yake, au mimi na kuwekea channel hapa chini, mahali ambapo wimbo ukitoka utakwenda kusikiliza. Bila kusahau, sisi kazi yetu ni kukuletea yote ambayo yanaendelea kwenye entertainment, na siku hiyo wimbo ukitoka tutawaletea uchambuzi. Ni
Itakuwa ni siku ya furaha kwa wale waliosimama katika misingi ya Kikristo, lakini wale waliojichanganya na dunia hii na kuiona dunia hii ni ya thamani sana kuliko kutafuta ule ufalme wa mbingu, watalia na kusaga meno siku hiyo ya mwisho. Ndugu yangu unayenisikia, wewe mtakatifu, ng'ang'ana na Yesu tu.
Tutawaona wale waaminio,
wale